Okay, karibu sana. Leo bwana nipo na darasa moja, nataka nikuelekeze jinsi ya kugundua kama chemical hii ime expire lini au lini wamefanya package. Chemical jina lake inaitwaje? Nina moja ya kemikali hapa ambayo inatumika kutengeneza sabuni za kipande. Kemikali hii inaitwa caustic soda. Caustic soda hii ni neno la science ambalo all the world, yani sehemu yoyote utakapoenda duniani ukisema tu caustic soda unakuwa umeshajulikana unamaanisha nini. Na vile vile tunaweza tukaita kama sodium hydroxide, na ndio hii caustic soda. Kwa hiyo caustic ni neno ambalo linatumika kama ni tuseme neno la Kigiriki kama sikosei. Kwa hiyo caustic soda ni chemical ambayo inatumika kutengenezea sabuni za kipande. Sasa hii lebo imetengenezwa na huyu jamaa anaitwa Mashoi Chemicals, na jina la bidhaa hii ni caustic soda au jina la product hii, na pia akaweka hapa 0.25, alafu akaweka 0.5, alafu then akaweka kilo 1. Kwa hiyo niliponunua hii lebo ilikuwa ni kilo 1 na nishatoa product hapa, nimeshaiandaa caustic. Kwa hiyo amezungushia hapa kwenye 1 kg, kumaanisha kwamba hii kemikali ilikuwa ni kilo 1. Ndio maana akazungushia hapa. Angezungushia kwenye 0.5 maana ingekuwa nusu. Angezungushia kwenye 0.25 maana ingekuwa ni kemikali hii ni robo. Kwa hiyo amezungushia kwenye kilo 1 hapa kwa sababu hii kemikali ilikuwa ni kilo 1. Na hapa kuna logo yake huyu jamaa. Pia kuna chemical science au chemical hazards. Kuna hii hapa toxic kwamba hii ni hatari sana kuishika bila kuvaa gloves. Kuna hii hapa kuna warning kwamba vile vile ni very difficult, ni ngumu sana na ni mbaya kuishika bila alikuwa umejavaa maski. Na kuna hii hapa explosive sign ambayo inawezekana ikaja kalipuka kama utakuwa hauna dalili ya hauna zile protective gears au hauna maarifa kuhusiana na kuitumia hii kemikali. Mbele hapa tukaambiwa tahadhari, kuwa makini. Anasema tumia kemikali hii baada ya kuvaa mavazi ya kinga. Unaona, tumia kemikali hii baada ya kuvaa mavazi ya kinga kama vile gloves, kinga ya macho, kinga ya mdomo, harufu, pua na vitu vingine kama hivyo. Pia akasema hifadhi kwenye sehemu isiyokuwa na joto na mbali na vyakula vya watoto, hakikisha imefungwa vizuri. Kwa hiyo make sure watoto hawaigusi hii au mtu mwingine yeyote, kwa sababu atakapokunywa hii baada ya kuandaliwa ni shida aisee. Afikisha hapa akatuambia packed by Mashoi Chemicals, PO Box hiyo hapo Dar es Salaam. Na huku akatuambia tarehe P manake ni manufacturing, tarehe ilizalishwa au tarehe packed ambayo ilikuwa ni Septemba 2019, na E manake expiring date, inamaanisha kwamba ita expire chemical hii ni mwaka 2020 mwezi Septemba mwezi wa 9. Kisha akasema kwamba mwisho matumizi ni mwaka mmoja baada ya tarehe ya kupaki. Kwa hiyo P maana packed product na hii expiring product au expiring date na hii packed date. So hii chemical ni nzuri katika sabuni za kipande, lakini pia hii imekuonyesha hapa ni jinsi gani on the way can be applied in the life au in the society, ni jinsi gani zikana ikatumika katika maisha ya kawaida. So big up sana, alikuwa na mimi Mohamed Gawaza. Unaweza kunitafuta kwenye namba zangu za simu 0718567689 au 0684-863138. Hizo namba zote zipo WhatsApp na namba zote zinapatikana all the time. Big up sana kwa wale ambao tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Kwa wale ambao bado hujasubscribe, basi nafasi ndio hii sasa. Tumia nafasi hii kusubscribe ili ujipatie video zetu za mafunzo mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Thank you, see you next time.